Zetu tusome kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Inasema, msiwaogope. Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Tula leo ni kumwogopa Mungu. Hapa tutakwenda kuangalia kuhusu kumwogopa Mungu. Nini maana ya kumwogopa Mungu? Bwana asifiwe. Kumwogopa Mungu inamaanisha kuwa na heshima na haki na kutii Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumwogopa Mungu inamaanisha kutii, heshima na unyenyekevu katika Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaona kuangalia kuhusu utofauti kati ya kumwogopa Mungu na kumwogopa mwanadamu. Kumwogopa Mungu ni kama vile heshima kama ambayo tuliongea zamani, na kumwogopa mwanadamu ni kama vile hofu ambaye kama vile unamwogopa mzazi wako, unaogopa dada yako, kama vile batu bana kuzidia kimo. Bwana asifiwe. Sasa hapo tutakwenda kuangalia kuhusu kumwogopa Mungu. Ndio neno la leo. Tunaomba somo asome Methali sura ya 9 mstari wa 10.
Sura ya
Mstari wa 10.
10 inasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumwogopa Mungu huleta baraka na amani na uvumilivu. Ndio maana tunakwenda kumwona Methali anasema kama kumcha Bwana ni nini tena?
Chanzo cha maarifa.
Ni chanzo cha maarifa. Bwana asifiwe. Tukimcha Bwana au kumwogopa Mungu tutakuwa na maarifa zaidi. Bwana asifiwe. Tena tuone Methali hiyo 14:27. Yeah.
Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa tunaweza kumuona kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Tukimcha Bwana au kumwogopa Mungu tutakuwa na ile chemchemi ya uzima. Haleluya.
Amina.
Unatakiwa tumuogope Mungu sababu tusiweze kuingia jehanamu. Tukimwogopa Mungu, Mungu ataenda kutushindana na mambo mengi. Bwana asifiwe. Ila tukimwogopa mwanadamu ataona kuna nini? Maana tutakuwa kama vile tunawasha tena na Mungu. Bwana asifiwe. Unatakiwa tuanze kumwogopa Mungu kuliko kumwogopa mwanadamu. Maana tukimwogopa mwanadamu ataona kuna kutupeleka nani jehanamu au pahali sehemu nyingine pabaya. Bwana asifiwe. Soma Ayubu sura ya 28 sura 28. 28. Ayubu 28 28. 28.
28 inasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kama kumcha Bwana ndiyo hekima. Unatakiwa kama vile Ayubu alimcha Bwana akakimbia maovu. Anatakiwa tumche Bwana ili tukimbie maovu, tukimbie hata madhambi ndio tuko nazo ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatakiwa tukimbie maovu ndio tuko naye, madhambi manini, roho ya wizi, roho ya chuki, fitina, roho ya kila roho mbaya ambayo iko ndani ya tunataka tukimbie. Bwana asifiwe. Vile Ayubu alivyokimbia dhambi ambayo shetani alimjaribu, akaua wazazi wake, akaua wake zake, akaua watoto wake, akaua wazao wake wote. Bwana asifiwe. Iliwaga majaribu ya Ayubu ili amwote Mungu, lazima ogope Mungu. Bwana asifiwe. Na leo ni kwetu sisi hapa Wakristo tunataka tumuogope Mungu ili tukimbie tu madhambi na maovu ndio iko ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusome Zaburi, nitasoma Zaburi 111 mstari wa 10. Nasoma mimi mwenyewe. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao haya wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana asifiwe. Na kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, na wote wafanyao haya ndio wako na akili njema. Watu ambao wanamcha Bwana wao ndio na akili njema, na wao ndio hawamchi Bwana. Bwana asifiwe. Mama yake tukimcha Bwana utakuwa na akili njema ambayo itaweza kutuongoza katika njia sahihi. Tukimcha Bwana au tukiokoka na tukimcha Bwana tutaweza kuingiza katika akili njema. Bwana asifiwe. Kama hatumchi Bwana utakuwa kama vile wapumbavu. Ndio Biblia inasema kama kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao wana akili njema. Utakuwa tuko na akili njema. Tusikubali kuitwa wapumbavu, wapumbavu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanataka tuite watu ambao wana akili njema. Vile wana wale watano walikuwa wapumbavu na wengine walikuwa wenye busara. Bwana asifiwe. Wale wenye busara wakaenda na bibi harusi, na wale wapumbavu wakabakia. Sasa leo ni kwetu, tunatakiwa tuchague njia iliyo sahihi. Na niyo njia yenyewe ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mtu akikwambia Yesu ni nani, utamjibu aje?
Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ndiye Bwana au Yesu ndiye Mungu, kwa sababu Biblia ambayo inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14, tusome kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 hadi 10.
Sura ya 14 Yohana
Hadi 10, 6 hadi 10.
6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, ya kutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi
Ndani ya Baba.
ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapo tunaweza kumuona Filipo, yeye alikuwa anjui Yesu kama ni nani. Alikaa na Yesu miaka mingi, miaka mingi, ila amjui Yesu kama ni nani. Ndio maana hapo akamwambia kama Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, kwa sababu sisi hatumjui Baba. Kila siku tunasema kama Baba, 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 ila sisi hatumjui. Sasa Yesu mwenyewe akamwambia kama mimi ndiye Baba, kwa sababu Filipo umekaa na miaka mingi, kwa nini usinijue kama mimi ndio Baba? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mtu mwingine akwambia kama Yesu sio Bwana, utamjibu kama sasa. Utamwambia kama utamwambia Yohana Sura 14 mstari ambayo sema eti kama Yesu ndio njia, kweli na uzima, afu tena Yesu mwenyewe tena ndio Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusidanganyishwe na Waislamu ambao wasema eti kama Yesu ni mtume. Bwana asifiwe.
Amina.
Waislamu wengi wasema kama Yesu ndiye mtume, eti kama Yesu ni kama vile nani wa Elia, wa Musa. Bwana asifiwe. Sasa Yesu mwenyewe anasema kama mimi ndio Baba. Maana yeye ndio Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusidanganywe na watu wa dunia. Tusipotoshwe na watu wa dunia, sababu atupeleka mahali pabaya. Ndio maana tusiwaogope wanadamu. Maana au ndio atakao kupeleka mahali pabaya. Watu wengi wanaogopa nani? Wachawi. Eti kama tukiogopa wachawi wataona kutuua. Mchawi anao tu ni mwili tu na basi, ila hawezi roho. Bwana asifiwe. Yeye tu ata tu ni mwili na basi, ila hawezi roho, kwa sababu Mungu mwenyewe ile Mathayo sura ya 10 mstari wa 28 basi kama tusiwaogope watu ambao wanaua mwili, bali tumuogope mtu ambaye anaua mwili na roho. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka tumuogope mtu Mungu na basi, kwa sababu wachawi hawezi nani kutuua roho zetu. Wao tena na magonjwa na anatoa magonjwa mavifo atupatie, ila wazungu nani kuua mioyo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tumuogope Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetuua sisi mioyo na roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuanze kumwogopa Mungu, hapana kuogopa wanadamu ambao wanatuna magonjwa, vifo vinakuja, anatuwekesha, anatupatia nani magonjwa na iko hapa mavifo menini. Nataka tusiwaogope wanadamu, sababu hao wanadamu nani bote banapita. Bwana asifiwe. Ila neno la Mungu alipiti. Nataka tuliogope ile neno la Mungu ili Mungu mwenyewe atuongoze katika njia iliyo sahihi. Maana tukimwogopa Mungu, yeye ndio atakaye kutuongoza katika ile.
Onekana na katika yeye twashinda daima. Matendo ya Mungu na fadhili zake zapita akili na fahamu zetu. Yesu ndiye nyota iliyoonekana, na katika Baba twashinda matendo.
Matendo ya Mungu na fadhili zake zapita akili na fahamu zetu. Yesu ndiye nyota iliyoonekana, na katika yeye twashinda.
Matendo ya Mungu
Matendo ya Mungu na fadhili zake zapita akili na fahamu
Yesu ndiye nyota
iliyoonekana, na katika yeye twashinda daima.
Matendo ya Mungu na fadhili zake zapita akili na fahamu zetu. Yesu ndiye nyota
iliyoonekana, na katika yeye twashinda